Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha, kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Wanasema shar'iyatul wasiyati bithuluthi, kuweka wasia, kuweka kwa wasia mtu kuhusia thuluth katika sheria. Naam. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi inatokana na bwana huyu Muadh ibn Jabal, Mwenyezi Mungu mtukufu amwile radhi, qala, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha tasaddaqa alaykum bi thuluthi amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu ametoa sadaka juu yenu kwa thuluthi ya mali zenu, inda wafatikum, wakati wa kufa kwenu, ziyadatan fi hasanatikum, kwa ajili ya kuzidisha tu katika mema yenu. Katika fadhila zake Mwenyezi Mungu kajalia katika umma huu kwamba mtu mali yake aliyokuwa nayo kwamba si wajibu, ni sunna kuhusia thuluthi ya mali yake, toa sadaka yuko hai, nikifa mimi thuluthi ya mali yangu naitolea sadaka, kwa kufuata kwamba Mwenyezi Mungu katoa sadaka kutupa sisi. Kwa hivyo na sisi tuikubali ili atuongezee hasanati zetu. Tupo. Rawahu Daraqutni wa akhrajahu Ahmadu wal Bazzaru. Rawahu Daraqutni. Hii hadithi amepokea ni Imamu Daraqutni. Pia ametoa hadithi ya Imamu Ahmad na Imamu Al-Bazzar, inatokana na hadithi ya Abi Dardai radhiyallahu anhu, na pia Ibn Majah rahimahullah min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu. Wa kulluha dhaifa, isnadi zote zi dhaifu, lakin qad yuqawi ba'dhuha ba'dha. Ilivyokuwa isnadi ni dhaifu, lakini ilivyokuwa hasa kuna riwaya tofauti tofauti imekuwa inatilia nguvu baadhi yake kwa baadhi. Kwa nini kuna mapokezi mengi hadithi hii moja hawa wamepokea hivi, inaonyesha basi imetilia nguvu mpaka ikawa inakubalika, pamoja kwamba mna sababu katika kila riwaya ikasababisha ikawa ile isnadi ni dhaifu, kutokana pengine kuna mtu mmoja tu. Wadhalika, na lilopelekea kwamba ikawa ni dhaifu, lianna fi isnadi Ismail ibn Ayyash, lianna fi isnadihi Ismail ibn Ayyash. Ismail ndio ismu ya inna ya anna, na habari yake katika jar majrur fi isnadi. Wa shaykhahu, na ule shekhe wake pia Utba ibn Humaid. Wote hawa yeye na shekhe wake, wa huma dhaifani, wote ni dhaifu hao. Watu wapongeze hadithi wako macho kwa kweli. Wa in kana lahum fi riwayat Ismaila tafsilu ma'ruf, japo kwamba wana wao katika riwaya ya Ismail hawa wanazuoni wana nini tafasilu maarufu, wana upambanufu uliokuwa wenye kujulikana, hakutajwa hapo. Kwa hiyo huyu bwana yeye na shekhe wake wana udhaifu, hakutajwa udhaifu wao ni kitu gani. Udhaifu kuna namna nyingi tu, mwingine mtu mghafal au mtu mwingine kwa sababu nyingi.
Wal hadith, hadithi hii dalilun, ni dalili ala shar'iyyati alwasiyati bithuluth, juu ya kuweka katika sheria. Sheria imeweka kwamba kuhusia mtu kwa thuluth, kama hii hadithi ilivyokuja hapa. Wa annahu la yumna'u minhu almayt, na kwamba maiti hatozuiliwa. Kisha usia mtu, watu wanasema hatukubali, wasia upite tu. Wa dhahiru, na dhahiri yake al-itlaq, kuachia tu. Hii riwaya hii kauli ya Mtume imeachia, maana yake kuweka kaidi fi haqi man lahu malun kathirun wa man qalla maluhu, kwa mtu mwenye mali nyingi na mali kidogo, ili mradi mtu ausie thuluth ya mali yake. Sawa, una mali nyingi na mali kidogo, uweke wasia. Wa sawaun kanat liwarithin au ghairi, sawa sawa wasia huu jamaa kausia katika mrithi wake atakayemrithi, au kamuhusia mtu ajnabi wa nje, si katika warithi wake. Sawa eh? Hadithi imeachilia tu, haikuweka kupambanua kwamba ni nani huyo ausiwe. Sawa. Naam. Anasema walakin, lakini yuqayyiduhu, inaifunganisha hadithi hii ma salafa yaliyotangulia min alahadithi allati, katika hadithi ambazo hiya hadithi hizo asahu minhu, ziko sahihi mno kuliko hii tulionayo hii. Fala tanfudhu lilwarith, kwa hivyo haitoweza kupita kwamba ati ausie kwa mrithi, kwa mrithi haipiti. Wewe umehusia thuluthi yako moja apewe mmoja katika warithi wako, pengine ndio unampenda huyu, alikuwa akinitwii huyu, akinihudumia huyu hivi, huyu akinisikiliza huyu hivi hivi. Hapa sema haipiti. Lakini kama tulivyosema na dhehebu la Imam Shafi, mtu akihusia kwa warithi wake, wale warithi wana haki, hata kama haikuvuka thuluthu moja, warithi wana haki ya kupitisha na kutopitisha. Tusikilizane vizuri katika madhehebu yetu ya Imam Shafi. Mtu akihusia kwa mmoja katika warithi wake, akahusia ana mtoto wake mwenyewe mkubwa au mtoto wake mdogo na anampenda, anaona huyu anamtii mwenyewe au ana sababu zake zozote zampelekea kwamba ndio amuhusie, sawa. Akihusia, akidondoka, warithi wanakaa kitako. Mzee bwana kamuhusia pe huyu bwana, vipi, tumekubaliana? Tumekubaliana, atachukua. Hajakubali bwana, haipiti. Hiyo kuhusu mrithi. Ama kuhusu mtu ajnabi, akihusia mtu, warithi hawawezi kuzuia isipokuwa kilichozidi juu ya thuluthu moja. Naam, kilichozidi juu ya thuluthu moja watazuia kilichozidi. Hii thuluthi atapewa yule aliyohusiwa. Sasa hapa bwana huyu As-San'ani rahimahullah anasema fala tanfudhu lilwarith, haitopita kwa warithi. Wa ilayhi, na kwa hiyo dhahaba alfuqaha al-arba'a wa ghayruhum wal muayyad billahi wa ruya an Zaid ibn Ali. Kasema wamekwenda mafuqaha wote wanne, lakini ndani dhehebu letu kuna tafsiri. Naam. Wa dhahabat al-Hadawiyya, dhehebu la Imam al-Hadi Hadawiyya anasema ila nufudhiha lilwarithi, inapita wasia kwa mtu alo atakayekuwa atamrithi yule aliyopitishwa wasia atachukua. Wadaa fi ijma ahli albayti, na amedai kwamba hiyo ni ijma ya ahli albayti. Maimamu ahli albayti wote wamekubaliana kwamba mtu akihusia kwa mrithi wake atachukua ule mrithi. Wala yasihu hadha. Wanasema Sanani haisi. Huyu Sanani huyu nafikiri katika dhehebu la Zaidia. Lakini na unaona akitaka akiwataja Ahlul Bait, akimtaja Sayyidina Ali anasema alayhi salam. Mfahamu huyu anapenda Ahlul Bait, lakini hapa hajakubali hii kauli. Mfahamu watu wana insafu, wanakwenda kwa uadilifu, hawaendi kwa hawa zao. Sema hapa hata huyu hawa dhehebu la Imam Hadi, Imam al-Hadi ni katika Ahlul Bait, ndio asema wadhahabatil Hadawiyya. Wamekwenda hawa dhehebu la Imam al-Hadi Hadawiyya hawa ila nufudhiha lilwarithi, wasia utapita akihusiwa mtu ambaye ni mmoja katika warithi wale bwana aliohusia. Bwana akahusia amekufa, wasia ndio kupitishwa, aliohusiwa ni mrithi wa yule bwana. Vipi dhehebu hili anasema utapita wasia, na huku nyuma katanguliza anasema haupiti wasia kwa madhehebu yote manne, fukaha wote wanne hao Wa ghairu, na wengineo, wal muayyad billahi, na huyu mwingine mwanachuoni watu wal muayyad billahi, wa ruya an Zaid ibn Ali, pia na Zaid ibn Ali pia, wote hao ni katika ahli bait Zaid. Lakini ndani ya dhehebu la Imam Shafi kuna tafsiri. Alafu na maneno mengi sana ndani ya Dalil Falihin, maneno mengi. Angalia huko katika Ibana kuna maneno mengi, na yote tukisikiliza yaleta faida. Lakini wakati sasa haya, mimi nawacha maneno haya. Taib, hupo ndani ya Ibana tuna ahkami humo. Anasema fiqh alhadith, anasema mashru'iyatu wasiyati bithuluthi. Hadithi hii tunafahamu ndani yake kwamba imewekwa katika sheria wasia, mtu kuhusia kwa thuluthi moja, thuluthi moja, one third ile mali ikagawa fungu tatu, mali yote ile ya maiti fungu tatu, fungu moja ile ndio thuluthi ile. Anasema fi qalili mali wa kathiri, katika mali kidogo mali nyingi. Mtu alihusia sawa na mali nyingi na mali kidogo, kwa thuluthi tu basi, sawa eh? Naam. Anasema yuqaddamu dainu awalan, lakini kama mtu huyu alikuwa kausia, kumbe alafu alikuwa na deni, sasa tutapitishwa wasia au deni? Tatangulizwa deni. Ukisoma kwenye mirathi kuna vitu vinatangulizwa, kisha mpaka tu afike tena watu waanze kurithi, na vitu vinatangulizwa. Thumma yukhraju thuluthu min albaqi, kisha baada ya kutolewa ile deni, ile mali ile iliyobaki itatolewa thuluthu moja. Tunasema thumma yukhraju thuluthu min albaqi, kisha itatolewa ile thuluthi ya wasia katika ile mali iliyobakia. Liqaulihi bithuluthi amwalikum, naona kwa maneno ya Mtume sana amesema inna Allaha tasaddaqa alaykum bithuluthi amwalikum inda wafatikum ziyadatan fi hasanatikum. Naam. Wadain laysa min mali musi, deni yule jamaa akausia, au sio? Amekufa na kumbe na yeye anadaiwa katika kitu anachodaiwa alikuwa nacho alichokiwacha, ile sehemu ya deni ile si mali yake yule bwana, kwa hivyo itolewe, sawa, alipwe mhusika, kitakachobaki ndio hiyo mali yake aliyoiacha ile maiti. Sasa ile imebainika kwamba sio mali yake ile. Sijui tuko pamoja jamani? Anatuhamisha shekhe hapa, anasema anatusaidia ama shekhe bana. Wadainu laysa min mali almusi, ikiwa mtu amekufa anafanya deni, anadaiwa na mali yake ipo pale, anadaiwa milioni 2 na yeye kaacha milioni 2, mali yake ile walichukua rithi, si mali yake ile, atapewa mwenye deni, ndio hakuacha kitu maiti itakuwa. Kama kaacha godoro nyumbani, haya. Kama kuna pesa kwenye akaunti laki milioni 2, milioni 2 zile sio zake, zile za ule jamaa anayedai. Kwa hivyo warithi watachukua tena, kama kuna godoro, kuna vyombo watachukua. Kazi kubwa. Wayuayidu hadha hadith dhaifun an Ali, inatilia nguvu haya hadithi iliyokuwa dhaifu inatokana na Imam Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiya anhu. Qala at-Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah amesema fihi al-amalu alayhi inda ahli ilmi, nafanywa kazi kwa watu wa ilmu. Hii inafanywa kazi kwa watu wa ilmu. Mtu kama ana deni na kawacha na wasia, deni kwanza linatangulizwa litolewe, kisha ndio ufanye kazi ule wasia wake yule mtu, sawa eh? Naam. Hii ndio hadithi inapotufahamisha. Mlango umekwisha huu wa mambo wasia. Sasa mbele yetu kuna babul wadia. Wadia ni amana. Wadia ni amana.
Hiya al-ainu allati yadh'uha malikuha au wakiluhu inda akharin liyahfadhaha. Hiyo ndio wadia. Wadia ni kitu gani? Anasema hiya al-ainu ni kitu alati ambacho yadh'uha, anakiweka kitu hicho, malikuha, yule aliyokimiliki kitu hicho, au naibuhu, au naibu wake. Wewe una kitu chako, ima mwenyewe umeenda kukiweka kwa mtu au umemwakilisha mtu, kaniwekee hii amana kwa mtu fulani, sawa. Inda akhari, kwa mtu mwingine. Yule mtu mwingine hichi kitu anapelekewa afanye nini? Liyahfadhaha, akihifadhi, sawa. Wa hiya mandubatu, imesuniwa kama wakati wa Mtume sallam. Makureishi mali zao zote walimpelekea Mtume sallam, fahamu, awahifadhie. Kwa nini? Wakimjua kwamba huyu as-sadiqu al-amin sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu ni mkweli tena mwaminifu. Hapo bado hajaambia habari ya kulingania dawa, hajafanya dawa zake hapo, ambayo ndio iliwachokoza akamfanya mbaya. Alikuwa mwaminifu, mpenzi, wanampenda wao, mkweli, wamemkubali, amana zao akampa. Ajabu, alafu pamoja kishaanza kulingania ubaya wote aliokuwa anakatukana, sijui anasema wenyewe wametukana wazee wao, kawafanya jinga wazee wao, sijui kitu gani, lakini amana zao hawakwenda kuchukua kwake. Ah, ushatubadilikia wewe sasa, hizo amana zetu tupo. Waliamini zibaki pale pale, ule ukweli na uaminifu kwamba anao, hawataki kile wanacholinganiwa wao, kile ndio wao walikuwa wamekeka ni kero kwao, lakini ile amana uaminifu hawajaondosha uaminifu, ulibaki pale pale. Ajabu kubwa, mpaka akaondoka Mtume sallam, amana zao ziko kwake, akamwachia Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, awarudishie wenyewe amana zao. Kwa hivyo hii wadia hivyo ndio namna yake, kwamba wewe una mali yako ukaipeleka kwa mtu aihifadhi, au kamtuma mtu wakili wako, eh bwana, nimekuwakilisha, kaniwekea amana yangu hii kwa fulani ainihifadhie. Hii ndio inaitwa wadia. Sawa jamani? Wa hiya mandubatun, hii ni sunna. Ukiletewa amana sunna ukubali, ikiwa wewe umejaminisha kwamba hutogeuka kuwa nani, kuwa nani, kuwa mchwa, mnakula kidogo kidogo ila amana, basi iweke sunna na unapata thawabu. Haiwezekani uchukue amana uweke tu. Kuna mambo mengi watu wanatumika, wengine wanaona kama wanatumwa tu, au kuna mambo mengi mtu anapata thawabu sana. Watu jumuiya ya maulidi, jumuiya za shughuli, umewekwa wewe ndio usimamie, sijui mwenyekiti, sijui wewe, sijui mshika fedha, wewe sijui ndio mhudumikiaji, una fungu lako kubwa kabisa. Watu wanaona maskhara hasa, kwa sababu unafanikisha mambo ya watu wengi, umebeba wewe dhamana. Na hii amana hii mtu anaona mimi siwezi kukaa nawe, naondoka, hii nimpelekee fulani ndio naweza kukaa nawe hii. Wewe ukaichukua ukamhifadhia mpaka kaja mwenyewe ukampa, na fungu lako kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Basi wa hiya manduba, ni sunna hii, lakini idha wathika min nafsi, akiaminisha mtu nafsi yake kwamba mimi hichi bana kitakaa kwangu hichi, akitopungua. Bil amanati, idha wathika min nafsi bil amana, atakapoaminisha katika nafsi yake kwa uaminifu. Liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika birri na taqwa. Birri kufanya wema, na hii ni katika sampuli ya birri hii, namsaidia mwenzio, nachukua maana yake unamwekea, haaminishi nyumbani kwake, anasema mimi kisafiri bwana, nyumba itakuwa hii nimefunga hii, naweza kavunjwa kachukuliwa kitu changu hichi, au waliokuwa ndani humo hawasiamini hao, usiku wanaweza kalala mlango wazi hao, au mna watoto watundu humo, wanaweza kavuruga vuruga wakafungua milango hii mpaka potea mali zangu. Haya basi, ukachukua kumpelekea mtu mwaminifu akaiweka. Sasa hivi ndio katika mitihani mikubwa ni hii inawashinda watu hii amana. Chukua amana akaweka, kapitiwa na kipindi kigumu, sasa nachukua mimi alafu nitamlipa. Hajamwambia kwanza mwenyewe huko. Halafu pia akitokea mwenyewe ghafla atamwambia ah, nilishikwa kidogo, lakini nia yangu kwamba nitakurudishia mwenyewe. Basi tena haya, unakwenda tena wiki, mwezi, miezi, mwaka, unasumbua watu.
Kwa hivyo natakiwa neno lilotwakata idha wathiqa min nafsihi bil amana, atakapojiaminisha mwenyewe katika nafsi yake kwa uaminifu, sunna kwake apokee amana iweke akiletewa. Liqauli ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa, wa liqauli wa qawli sallallahu alaihi wasallam, na neno la Mtume sallam, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja muda yule mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Wewe ukimsaidia mwenzio, Mwenyezi Mungu anakusaidia. Wala ipelekei kwamba tukitomsaidia ndio Mungu akusaidie. Mungu anatusaidia sote viumbe vyake. Lakini hii zaidi ziada za kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu kishatangaza, kimsaidia mwenzio na yeye msaada wake anatia kwako kwa jambo ambalo wewe una haja nalo kutaka kusaidiwa, basi Mungu anakusaidia bila kumwelekea yoyote yule. Lakini hatuelewi hayo. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ambayo wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, imetoa Imam Muslim rahimahullah. Hii hadithi tuliyosoma juu hajasoma bado hadithi hiyo, bado hajaingia kwenye hadithi. Wakati takunu wajibatan, wakati mwingine hii wadia hii, je, wewe kuihifadhi ni wajibu na kwa sasa lazima uichukue uhifadhi. Huku mwanzo tumesema sunna, ikiwa yeye kiaminisho kwenye nafsi yake. Kuna vitu vingi vinatembea katika ahkami hizi shar'i, hizi ahkami shar'i saba, ahkamu shar'i llahi sabun tuksamu, alfadhu wal mandubu wal muharramu, basi zinatembea. Maana kile kitu kinakuwa wajibu, maana kile inakuwa sunna, maana kile inakuwa mubaha, maana kile inakuwa haramu, maana kile inakuwa karaha. Mfahamu eh? Sasa hii sasa sunna ni ile. Sasa wakati mwingine ya kuwajibu, Sheikh anasema idha lam yakun ma yasluhu laha ghayruhu, itakapokuwa hakuna anayesilihi anayefaa kuchukua amana kama ile isipokuwa wewe tu ndio mwaminifu, alafu wewe unataka kukataa, sheria inakwambia lazima wewe uipokee uiweke. Angalia mambo hayo, akitosoma mtu akafahamu hivi anakataa, akikataa atapata dhambi. Ndio maana yake. Ukiamba jambo wajibu, maana yake lazima ulifanye, ukitoa ulifanya dhambi. Ndio hiyo falfardhu ma fi filihi thawabu kadha ala tarikihi aliqabu. Fardhi lile jambo ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, akiliacha atateswa. Sasa wewe ndio mwenye kuaminika peke yako, umeletewa hii wadia amana, uiweke. Unasema mimi siweki. Kwa nini? Mistaki mambo haya. Una watu waungwana wapo eh? Sitaki mambo haya. Hutaki haya. Basi unapata dhambi. Kama hakuna yoyote anayesaidia kuchukua amana kama hii isipokuwa ni wewe peke yako, na wewe unakataa, basi unapata dhambi. Nafikiri tumeelewana eh? Tujue hilo muhimu sana. Kuna mambo yanazunguka zunguka humu, yanazungukia watu. Tunaona mambo mengine, funda kiatu kama hakuna humu ndani ya mji, tutapata dhambi sote. Takati kwa mtu na kiatu, mtu anakwenda miguu chini. Mashekhe watembea nini, kiatu chake kimekatika, pengine pia moja. Fundi ya kiatu hakuna mtaani kote hakuna, tutapata dhambi sote sisi watu wa mtaani. Kwa nini kutokuwa na funda viatu? Ataona msuni funda viatu. Ndio yamo kwenye vitabu juu kwa kusoma katika Fathul Muin utaona. Fahamu? Wachila mbali tena kuhusu tabibu, kutokuwa na tabibu ndani ya jamii ya watu, hakuna tabibu. Utapata dhambi wote. Kwa nini kutokuwa na tabibu? Kwa mtu mgonjwa basi watahilikika watu mara moja hapo. Lazima yuko tabibu katika jamii. Kwa hivyo inaonyesha kwamba watu lazima wasome elimu tibi. Pia watu wasome habari ya kushona viatu. Kushona kiatu kikatika, mtu ajue kushona kiatu. Basi wakati takunu wajibatan idha lam yakun masnu laha ghairu wa khafa, alafu haitoshi kwamba hakuna kislihi isipokuwa yeye, wa khafa alhalaka alaiha in lam yaqbalha, alafu yeye mwenyewe sababu jamaa anajua mimi nikitopokea hichi kitu kitahiliki, kitapotea tu, au watu wengine wote si waaminifu hao, alafu yeye anakataa, atapata dhambi. Nini hapa hukumu? Lazima apokee, ajue. Anajua sasa nikitochukua mimi hii, wengine wote hawa bwana, wote hawa ni mamba, wataimeza mbali, akija mwenyewe ambapo hakuna kitu. Sasa lazima achukue masharti ya mawili. Sharti ya kwanza kwamba hakuna anayesilihi kuchukua maana kama ile isipokuwa yeye peke yake, na pia akahofia kwamba itahilikika lau kama hajakubali, kitapotea kile kitu kidamirike, itakuwa wajibu lazima apokee. Nafikiri tumeelewana. Anasema la dhamana Fil wadia ndio kichwa cha habari, alafu ndio inakuja hiyo hadithi. Hakuna dhamana katika wadia. Umepewa amana wewe, muhifadhie mtu. Maadamu hujafanya taksiri, ukufanya udhaifu wako kwamba ilikuwa ndio umesababisha kitu kile kipotee au kiharibike au kiibiwe au maadamu hukufanya hivyo na alafu imetoka sababu kitu kimehiliki, kimetilifika, huna dhamana kwamba umlipe mwenyewe. Kwa hivyo na unachukua amana kuipeleka kwa mtu ulielewe ile pia. Akikwambia bwana, nafungua mlango kwangu leo naona milango imekaa wazi baada ya kurudi msikitini. Wewe unaanza inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na amana yangu inaisha ndio shakwende. Naam, naam bwana. Lakini sasa haya vipi? Kwani umeweka wapi na wewe mwenye amana? Sasa utaanza hadithi ndefu, umeiweka wapi kwa amana yangu? Nategemea kitu gani umempa? Unafahamu? Ikiwa kimekaa kwenye hirzi mithli hakuna tabu. Ikiwa kafanya taksiri atalipa tu. Umempa pesa milioni 10 ni hizi. Anakuambia mimi na kabati liko ukumbini na kabati nalo chumbani kwangu. Lakini hizi mimi siku zile nimepokea basi nimeacha hapa ukumbini nikasahau kuzipeleka ndani chumbani. Kabati la ukumbini na hata ufunguo halina. Oh, halina kitasa, atalipa kwa sababu kafanya uzembe. Fanya uzembe mwenyewe, hiyo ni taksiri yake mwenyewe. Atalipa mambo. Sheria ndio itaingia kati, makadhi watajua kuhukumu kwamba. Lakini kwa juu juu haraka haraka ni hivyo Haipelekee pahala pesa zinakaa pahala maalum. Kama nyumbani kwake kaaminisha na self, ana kabati, ana milango, ana kufuli nzuri kwake, au na ulinzi, ana tabu basi. Au ama akaunti benki, kwa kazi yake benki. Kwa nini kutofanya hivyo? Basi tarudi tena na au nyingi hizo. Sasa sema la dhamana fil wadia. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiyallahu anhuma. Hadithi inatokana na Amri. Huyo Amri an Shu'aib ndio babake. An abihi an Amri ibn Shu'aib. Amri mtoto wa Shu'aib. Kapokea kutoka kwa nani? An abihi, babake ndio huyo Shu'aib. Sawa? An jaddihi kunatokana na babu yake radhiallahu anhuma. Naam, an Amri ibn Shu'aib an abihi an jaddihi radhiallahu anhuma, inatokana na Amri ibn Shu'aib mtoto wa Shu'aib. An abihi kapokea kutoka babake, babake ndio huyo Shu'aib. Sawa? An jaddihi pia inatokana na kutoka babu yake, yaani babake Shu'aib, hakutajwa jina hapo. Radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawie radhi watu wawili hao, Shu'aib na huyo babake ambaye ndio babu yake Amri. Sawa? Ani Nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man udia wadi'atan falaysa alayhi dhamanun. Man ambaye udia imewekwa dhamana, imewekwa amana, udia imewekwa wadia ile, wadi'atan imewekwa wadia kwake, imewekwa wadia kwake, imewekwa amana kwake, falaysa alayhi, hapakuwa juu yake kitu cha lazima, dhamanu, kudhamini. Basi hadithi imesema hivyo, lakini sio basi hakuna dhamana. Akiwa kafanya taksiri, kafanya mapungufu yake bila kujali kitu kile akakiweka pahala si husika, au kafanya uzembe wa aina yoyote kusababisha kitu kile kitilifike, atalipa tu. Sawa. Akhrajahu Ibn Majah wa fi isnadi dhafun, ametoa hadithi ya Imam Ibn Majah rahimahullah, na katika isnadi yake, isnadi ni wale rijali wapokezwa wale, kuna udhaifu ndani, kuna mtu. Wa babu qasmi sadaqati taqaddama fi akhir zakat, hii imetajwa kuwa babu qasmi al-fai'i wal ghanima yati akiba al-jihadi insha Allah taala, itakuja. Na kwa nini katika isnadi yake dhaifu? Anasema wadhalika, na hilo anna fi ruwati, katika wale wapokezi wa hadithi hii Al-Musanna ibn Sabahi, kuna mtu anaitwa huyu Al-Musanna ibn Sabahi, wa huwa matrukun, huyu anaachwa hakubaliki katika upokezi wa hadithi. Matrukun, anaachwa hakubaliwi. Watu wa hadithi wana istilaha zao na makubaliano yao mpaka mtu akubalike. Ndio maana istilahati zile makubaliano. Sasa ikiwa kuna mtu ana jambo lilopelekea kwamba sio la kukubalika katika upokeaji wa hadithi, mtu anaachwa, ndio huyu kaachwa, akubaliki. Sawa? Unafanya mustalah hadithi inazungumza mambo mengi kweli kuhusu mambo haya. Pia fi isnadihi, alafu akhrajahu Daraqutni bilafzi laysa ala almusta'iri. Imam Daraqutni rahimahullah katika riwaya yake kutoka kuna hadithi inasema hivi, Laisa ala almustairi, hapakuwa yule ambaye mtu kaazima. Kuna mwenye kuazima na mwenye kuazimwa. Anayeazima, mimi nataka kuazima pia. Unaweza kusema mwazimaji na mwenye kuazimwa. Kiswahili hichi nacho kina tabu. Mimi nataka kitu kwako, mimi ndio almustairi. Mimi nataka kuazima kitu kwako, ndio hiyo almustairi. Wewe unataka kunipa kitu, mimi unanazima, wewe unaitwa muiri. Muir, muir, mim aini yere, muir, wewe ndio unaniazima. Mimi nataka kuazima kitu kwako, mimi ndio mustairi, ndio huyu hapa. Sawa? Laisa ala almustairi, hapakuwa yule mwenye mustairi anataka kuazimwa, ghaira almughilli, alikuwa sio mughilli, maana hakufanya khiana. Hakuna kwake nini? Dhamanun. Nimekuja kuazima baskeli kwako. Baskeli ile mimi kuna safari yangu, mara imetokea tu sababu nimegongwa njiani, naudhu billahi min dhalik, au imetokea kitu kimenipindua mimi sikiona, pengine ganda la ndizi au nini barabarani, imepinduka mara ringi imepinda, nakuja na baskeli yako nakuleteni kwa hivyo. Vipi bana, imepinduka na baskeli, lakini ghafla naona ringi imepinda hii. Ilikuwaje? Imepinduka kwa kuna ganda la ndizi pale, au umekanyaga kigae ndio kimempindua. Haiwezekani bwana. Baskeli nimenunua wiki hata haijatimia, utanilipa ringi yangu niletee. Alikuwa kama kuna ushahidi na nini siwezi kulipa kwa sababu sikufanya maksudi. Unafahamu eh? Lakini mathalan nilikuwa nakwenda mbio kweli kweli na baskeli ya watu. Jamaa mimi jamaa akapita mbio nyingi sana hapo huyu. Alafu akakutana na rikwama mbele huko. Kaingiana nalo ringi imepinde. Nitalipa tu baskeli ya watu. Kwa sababu nimefanya uzembe mwenyewe maksudi. Hasa ndio hii. Hasa kuna riwaya nyingine imechanganya habari ya amana na hii istiara kwa azima. Hadithi mazib nasema wa kharaja Daraqutni bilafdhi laysa ala almustairi, hapakuwa jo mtu ambaye aliazima katika kuazima kitu ghaira mughilli, ambaye sio mwenye kufanya khiana, hakuna nini dhamanun, ana dhamana, lazima kitu ana dhamana. Wala ala almustawdi, wala yule ambaye kaekewa amana, ghaira mughilli, ambaye pia hakuwa mwenye khiana, dhamanu, hakuna dhamana. Kama tulivyozungumza, umeletwa kitu kihifadhi, maadamu hukufanya khiana, ikatilifika kile kitu, itokea sababu yote ile, ikapungua au kikatoweka kitu chote kile, lakini sio kama kusudio yako, basi hakuna dhamana kwako, kwa sababu umeaminiwa. Wewe ni amini, mwaminifu. Akiwa kaenda kinyume atadhamini, lakini tokea mwanzo asli wewe ni mwaminifu. Sawa? Wa fi isnadi dhaifani, katika isnadi hii ya huyu Daraqutni rahimahullah kuna jamaa wawili wadhaifu hao. Qala Daraqutni, amesema Imam Daraqutni, wa inma yurwa hadha an Shuraihi ghaira marfu'in wa fussira al-mughil, mefasiriwa al-mughil fi riwayati Daraqutni bil khain, kwamba mtu ni khain, mwenye khiana. Wa fil babi, na katika mlango huu atharun, kuna athari, maneno ya masahaba ndio athari, an Abi Bakri wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Jabir, wote hao radhiallahu anhum wanasema nini? Anna alwadi'ata amanatun, anna alwadi'ata amanatun, hii wadia hii ni amana tu. Kwa hivyo yule anayepewa na kwa ni mwaminifu, kaaminiwa, kwa hivyo haiwezi kuwa kwa tena ni dhamana kwake. Amana hii sio dhamana, sawa. Wa fi baadhi ya maqal, baadhi ya hizo riwaya pia kuna maqal. Alafu wayughni an hadha an dhalika, wayughni wa fi baadhi ya maqal, katika baadhi ya riwaya kuna maneno wayughni, na inatosheleza an dhalika, na yote alijma'u, ijma'u ya wanazuoni, fa innahu, hakika hana shani, waqa'a, imetuka ala annahu laysa ala alwadi'ati dhamanun, annahu hakika hali na shani laysa ala alwadi'ati dhamanun, hakuna, haikuwa juu ya wadia kwamba kuna dhaman, illa isipokuwa ma yurwa anil Hasani al-Basri annahu idha ishtarata alayhi dhamana fa innahu yadhman. Jamaa kachukua amana yake kampelekea mtu amwekee, lakini akaweka na masharti. Akiweka masharti yale na yule mpokeaji akakubali, basi fa innahu yadhman, atadhamini. Haya maneno ya nani? Al-Imam al-Hasan al-Basri, huyu katika tabiina huyo rahimahullah. Alafu anasema waqad tuawalu bi annahu ma tafriti, Lakini haya maneno aliyosema alimamu huyu Al-Basri, Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, waqad tuawalu, tuliwa tawili biannahu ma'a tafriti, kwamba pamoja mtu akifanya tafriti, tafriti ni hiyo taksiri hiyo, kutowajibika na ile jambo akasimama nalo sawa sawa. Kuna maneno mawili yanababisha watu, kuna at-tafrit na kuna ifrat. Ifrat ni kuchupa mpaka, afrata yufritu ifratan masdari yake, na hii farata yufaritu tafritan, hii ni taksiri, mtu kutowajibika akasimama na jambo sawa sawa, akufanya kusimama na jambo kwa uzuri, ndio tafrit, taksiri. Sasa hii imetolewa tawili kwamba hii dhamana hiyo atadhamini pamoja kwamba sharti kwamba nini, akifanya tafriti, akifanya taksiri, akitowajibika na ile jambo na amana ya watu. Walwadi'atu, na hii wadia kad takunu bil lafdhi, inakuja maana nyingine kwa tamko tu. Mfano kastauda'tuka, nimekuwekea amana wewe, nimekuwekea hifadhi wewe kitu changu hichi. Umefahamu eh? Wanahu, ina mfano hivyo min al-alfadhi, katika matamko adalati, yenye kujulisha ala al-istihfadhi, kutaka mtu ahifadhiwe kitu chake. Wa yakfi al-qabulu lafdhan, na inatosha kukubali tu. Eh bwana, naam, na kitabu changu nakuja kukiweka kwako bwana, nakwenda kidogo safari, nikirudi nitakuja kukichukua. Basi wewe unatakiwa useme nimekubali, sio nyamaze. Mfahamu eh? Basi wa yakfi al-qabulu lafdhan, na inatosha kwa kabuli useme lafdhan, nimekubali. Wakad takunu bighairi lafdhin, wakati mwingine wadia inakuja bila tamko. Ka an yadha fi hanuti, mtu na duka kwako, umeleta boksi langu la vitabu, eh bwana, leka boksi langu ile kwako, ukitikia chochote umechukua umeweka tu, ndio ushapokea hivyo, ushakubali. Wakad takunu bighairi lafdhin, wakati mwingine wadia inakuja bila tamko. Kan yadha fi hanuti, kama kaweka mtu katika duka lake mtu, wa huwa hadhiru, na yuko hadhir, walam yamnahu an dhalika, ala hajazuia chochote, kanyamaza kimya. Angesema hapokea, tupokea amana hapa bwana, tafuta pengine ukaweke hapa, tuweke amana. Au fil masjid, msikitini umekaa hapo, kaja mtu kaingia na mkoba wake kautundika hapo, kwa kuona umekaa hapa na wewe unamwona jamaa tu kwamba hajakwambia kitu, kaweka tu hapo. Hii kesi kubwa kwa kweli, nataka tuisikize vizuri sana. Kuna watu hawajali, maana kia wasema hajaniambia mimi, hajanikabidhi. Sikiliza hii. Sikiliza vizuri sana. Anasema wakati takunu bikhairi lafdhin, wakati mwingine inakuwa bila tamko. Kan yadha fi hanuti, kama katika duka lake, wa huwa hadhir, na hadhir, wa lam yamnahu min dhalika, ala hajamzuia chochote katika hayo. Au fil masjid, katika msikiti, wa huwa ghairu musalli, yule jamaa alokaa pale hayumo ndani ya swala, anaweka pale, weka mkoba wake. Wewe uliokuwa hapa umewekewa mkoba pale, usiseme mimi sijawekewa mkoba mimi. Yule kakuaminisha wewe, ukaingia msikitini anajiona mtoto, kaja kuweka hapo mbele, katundika mbele yako, au kaweka chini hapo mbele yako, basi ujue ni amana umewekewa kwa maneno haya hapa. Sasa ndio kwenda msalani, nenda nao mkoba msalani bwana. Naam, nenda nao mkoba hapo msalani bwana. Mna misafu, basi tafuta namna, mimi sina dhamana hapa. Basi kama unataka kuchukua dhamana sema tu. Lakini ukikaa mara na wewe ukapurukuka pale, ukaingia upande, ukasogea mbele huko, akaingia mtu akauchukua ule mkoba, dhamana ni wewe bwana. Kuna mambo ya sheria bwana yana mitego kwa kweli, bila kusoma mtu haelewi, itakuwa matatizo. Nafikiri tushaelewa hapo eh? Kitu muhimu sana. Wa huwa ghairu musallin, na yeye hakuwa ndani ya swala. Wa idha kana fi salati, ama ikiwa ndani ya swala, fala, hapo haitakuwa ndani ya dhamana yake. Li'annahu la yumkinu idharu al-karaha, kwa hakika haimkiniki pale kuchukia na kukataa, bwana usiniwekee mimi hapa, nimo ndani ya swala, ataweza kusema huwezi. Lakini pale umekaa humo ndani ya swala, ulikuwa na haki bwana, vipi mbona unaweka hapa mzigo wako? Si huko hapo, ambia mimi nipo kweli, lakini hii amana siwezi kuitazama mimi. Mimi naenda msalani, naenda nayo msalani huko. Naogopa kusahau. Jitundukie mgongoni tu mwenye mkoba, funga nao. Juzi mkuta mtu anasali rasketi yake ya mgongoni, kasema watu wengine sijui namna gani. Anaswali, asimama mbele ya Mwenyezi Mungu anaswali na rasketi sijui kitu gani, mikoba ya kutundika mgongoni. Kakaa kwenye swala akasema huyu mtu namna gani? Watu hawana vipimo bwana. Kweli Amadi Kibindoni, utaniuliza ngoja masab.
Kweli ya Malik ibn, lakini si weka tu mbele yako bwana ule mkoba. Kwani uswali nao mgongoni bwana? Kama uko vitani na silaha masala mbali, mambo silaha shikeni mkononi. Msizeke chini, wanaweza katokea ghafla wakakuvamia ninyi. Qur'ani atufundishe hivyo. Lakini sio silaha basi tu. Hata kama kuna makompyuta, na iPad, smart nani, ma laptop, weka mkoba mbele yako pale. Ana wasiwasi labda anaweza kuchukua mtu akatoka nao mbio. Utakwenda naye mbio nawe. Ni vita hivyo jihadi. Vipi kuchukua vitu vyako utazame macho? Unafahamu? Kwa hiyo mambo mengine haelekei bwana. Sasa mkoba bwana kwa mgongoni bwana kama yuko vitani. Kwa hivyo amana hizi zikiletwa kuna namna ya kutamka, kuna nyingine si za kutamka. Zile kuwa sio za kutamka, nafikiri tumeshazisikia eh? Kwa hivyo kila mtu awe makini na mambo haya. Asitaka sema mimi haijanihusu mimi. Kuna watu wengine wakiingia msikitini humu bado kabisa, sio kama labda katoka shamba au kama katoka kwenye sayari nyingine sasa. Maana haelewi vipi wewe unaweka mkoba wako na amana nyuma kisha unaenda kufunga sala safu ya mbele. Kule msikiti Makuti kabla ya jengo ule sasa hivi ile zamani ule mkongo. Mtu kaweka kikoba chake nyuma mna laptop yake. Alafu kaenda mbele kuswali. Anaweza kumaliza kuswali kazi zake pale mbio. Oh, nimeweka kitu changu mimi hapa. Nini mkoba mliko na laptop umemwachia nani? Nimeona watu wamekaa. Unaona kesi hiyo? Nimeona watu wamekaa. Pamekimiwa sala watu wameinuka. Sasa wale wote wahusika kwa kazi hii ni wazembe kweli kweli. Hawakujali kwamba yule mwenzao kaeka mkoba pale aingiwe na fikra. Mimi pale zote sifungi sala nikiona kuna mkoba huko nyuma. Siku zote napiga mashahidi wote wanajua. Eh bana, ondosheni mikoba yenu nyuma. Au mna macho kichogoni mnaona nyinyi? Ah, hatuna macho kichogoni. Sasa vipi mnaweka mikoba nyuma? Naambia hata kama mna mabuku ya skuli watoto wanafunzi. Naambia atachukua mkoba utamfaa, mabuku atayatupilia mbali hayo. Ah, si hasara mshapata sasa. Mshapoteza nyinyi masomo yenu. Mkoba ushachukuliwa. Ambia mnatoka wapi nyinyi? Wekeni mikoba yenu mbele bwana mkiswali. Basi wako wengi msikiti wanaingia watu sampulio. Sio kama labda katoka kwenye sayari nyingine hana habari. Yeye mkoba una amana vitu chungu mzima vya maana, mtu anika mkoba nyuma. Mtihani kweli kweli. Kwa hivyo kuna mambo maana haya bila kusoma mtu hajui haya. Naona mitego hii. Kwa hivyo kikiwekwa kitu ndio hiyo, almuslim akhul muslim la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu, hamtozi nusura. Hii ni kumtoza nusura mwenzio. Kaeka kitu wewe huna habari, hujali kwa sababu si chako, sio? Unaona jankusu nani anambia weke hapo, mimi hajaniambia, ndio unakuona hoja, hajaniambia, basi ndio hapo. Hujaambiwa, lakini kakuwekea mbele yako. Kama hujawajibika mwambie pale pale, bwana vipi, mbona weka mzigo hapa? Ah, mimi siwezi kuangalia bwana, bora nenda nao basi. Wala utakuwa mbaya, sema kweli tu bwana. Kwani kunyamaza alafu kamwachia mwenzio kitu chake kisambaratike. Basi wale jamaa walikuwa na makosa kumsikiti Makuti huko. Haya, wakati takunu bila wala yamna wa ma idha kana fi salati fa la yumkin al-qara fi wa fi bab al-wadiya tafasilu fi al-furu'i kathira. Haya, kuna mambo tafsiri imetajwa kwa wingi kuhusu masala haya. Haya, nasema fiqh al-hadith laysa ala al-mudai dhamanun, hapa kuwa kwa yule aliyewekewa ile wadia kwamba yeye atadhamini kitu kile lau kikitilifika, kikipotea, kikiharibika, pengine kitu cha kuharibika kikaa muda, mtu kaleta kitu niwekee, kumbe kitu kile kikaa baada muda kinaharibika, kaja oh, mbona kimeharibika? Kimeharibika, mimi nipe nimekiweka tu. Kauli kwa unaona kinataka kichungwe kisafishwe kifanye hivi, mimi si kazi yangu hiyo. Mna kitu mengine inaweza kuwa kinaharibika kukaa bila kutazama, sio? Basi na yeye hakumwambia. Angemwambia tu kama mwanzo, angemwambia kwamba anaweza kukaa nacho, ala kumbe kina kazi hiyo, kuna ilaji kisafishwe, siwezi kuweka. Basi nitaifanya hiyo kazi, hakuna tabu. Makubaliano. Wa huwa ijma'u, na hii ni ijma'. Laysa ala al-mudai dhamanun. Lakini qala al-Hasan al-Basri idha ishtarata alayhi dhaman dhamina. Sisi katika fiqh yetu tunasema akifanya tafsiri atalipa tu. Sawa eh? Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu Allah. Babu qismu sadaqati.